Makanisa yakajiunga, yakatwanga chupa, yakaweka kwenye wali kwamba safari hii tunawamaliza Wasabato, tunawafyeka kwenye kijiji chetu, maana hatuwataki na injili yao. Imechukua watoto wetu, imechukua wake zetu, injili yao hatuitaki. Wakatwanga chupa wakaweka. Walivyoweka wakasema, jamani, ndugu zetu Wasabato tunawapenda sana. Upendo huo umeanza lini? Umeanza lini? Leo tunawapenda sana. Sasa tumetayarisha chakula, tutakula kwa pamoja. Okay. Tutakula pamoja, sawa. Siku gani? Tufanye siku ya nani? Ya Jumamosi labda na nini tufanye pamoja. Sema sawa. Kijana mmoja akaja akasema, nyie msije mkala kile chakula. Wametwanga chupa wameziweka mle. Mtakufa. Watimu akasema, mchungaji, tumekuona kuna mtu amekuja alikuwa anasema nini? Nikasema, tulikuwa tunaongea. Mchungaji, tuambie alikuwa anasema nini? Tunaomba utuambie. Sema nitawaambieni. Wanasema mmetokea sumu kwenye chakula. Kwa hiyo tutaenda kula au hatutakwenda? Nikamwambia tutakwenda. Si tunasoma vitu vya kufisha lakini hawatakufa. Tutakwenda. Haya sawa. Siku zikaribia ikafika siku ya kwenda kula sasa. Siku ilipofika, jamani, sasa wanaosema tutakula watu 7. Watatu wakasema, wengine wakasema, sisi mchungaji tunakuangalia kwanza wewe. Make washiriki wachungaji, ukiwa mchungaji mzuri, kila utakachowaambia wanafanya. Make wanakuangalia wewe ndio mfano wao. Sio unaambia tuvuke hapa maji, wewe unasema tangulia kwanza shemasi. Wewe ndio fanya nini? Na wenyewe wakasema, pastor, tunakuangalia nani? Wewe utakachosema na sisi tunafanya nini? Tunafanya. Sasa unaamua vipi? Sasa mimi naamua twende tukale tu. Sema Sasa kwa sababu kwa nini? Nikasema tukifa watu wasema kwamba hawa ni watu wabaya, wameua watu wa Mungu. Kwa hiyo wataamini. Semeni amina. Tukipona wasema hawa watu waliwekewa sumu lakini wamefanya nini? Wamepona. Watu wataamini. Kwa hiyo tufe tupone, watu watafanya nini? Semeni amina. Watatu wakasema tuko tayari kuongozana na wewe. Wanne wakasema hapana, sisi hatukubali. Nikamwambia, wewe kwa nini hukubali? Akasema nimetoka kuoa wiki iliyopita. Wewe mchungaji mwenyewe ulifungashia ndoa. Nina siku 4 tu mchungaji toka nimeoa. Hata Mungu mwenyewe yeye anaona kwa mimi siwezi nisije nikafa alafu mke wangu akaolewa na watu wengine. Ukisha kufa haujui chochote. Jamani, mtu aliyekufa anajua kwamba mke wake ameolewa na mtu mwingine. Wivu mpaka kaburini. Kati ya wanawake na wanaume, wewe wenye wivu. Kati ya wanawake na wanaume, wewe wenye wivu sana. Wanaume, unafuata mtu mtoni. Hamtaendelea. Hamtaendelea kuchunguza chunguza simu. Hamtaendelea. Simu imeita. Nani huyo? Hamtafika mbali. Mwingine akasema, mimi nimepanda shamba la maparachichi ndio yanazaa mwaka huu, hata kula sijala. Msabato huyo. Sasa ukifa mtakatifu ukabakia na maparachichi yako hapo ukakosa kwenda mbinguni, kipi bora? Kila mtu akatoa sababu. Sema sawa basi nyinyi basi mtabaki au mtasema tutawasindikiza, kwa sababu kama mtakufa tusije tukafa wote kukawa ambaye hakuna kupeleka habari nyumbani. Eti yeye anajifanya ndio mwandishi wa habari kupeleka habari nyumbani. Basi tukaenda tukafika pale tukakaa, vyakula vya wali upo, kabeji ipo, mchicha upo, maharage hapo. Kama hali nyama atakula kabeji, naye lazima aende. Sumu imetiwa pale pote kabisa. Mama akasimama pale, okay, chakula chenu ndio hicho, kama mnaombaga muombe. Kijana masa, we mama we una sura nzuri, kile mbaja kiko sawa, nywele zako umechana vizuri, Umejipaka mafuta mazuri, lakini roho ni mbaya. Watu hao tunao hawatuna. Ukimwangalia utafikiri ni mtu wa Mungu, baya kabisa. So, wewe unaweka sumu kwa watumishi wa Mungu. Akasema chakula ni hicho, nimeambiwa niwaletee, kama mnataka kuleni, kama mtaki wacheni. Kama hujaweka sumu, anza wewe kula. Sema aka paka za Waafrika iwe imeshiba ina njaa yetu nyau nyau. Kumbe siku hiyo kifo chake ndio kinafanya nini? Paka umelishwa, umekula, lakini utosheki. Sikaenda akavamia ule wali. Baada ya dakika 3, 1, 2, sekunde, paka ikaanza fufu fufu, ikazunguka ikageuka ikaanguka chini kafa. Unaona? Unaona? Kumbe humu umeweka nini? Sumu. Paka za Waafrika iwe imeshiba ina njaa yetu nyau nyau. Kumbe siku hiyo kifo chake ndio kinafanya nini? Paka umelishwa, umekula, lakini utosheki. Sikaenda akavamia ule wali. Baada ya dakika 3, 1, 2, sekunde, paka ikaanza fufu fufu, ikazunguka ikageuka ikaanguka chini kafa. Unaona? Unaona? Kumbe humu umeweka nini? Sumu. Yaani ninachokizungumzia mchana huu, ukijihusisha na mlipuko wa Injili utaona miujiza. Semeni amina. Semeni ukijihusisha na mlipuko utaona miujiza. 1, 2, 3. Kuna wengine hapa wana miaka 27 kanisani hawajaona hata muujiza huu. Ushawahi kuona nini? Sema kwenye kwaya haumo. Yaani hauko kwenye kitu chochote. Muujiza utakufuata utafute nini? Inafuata wale ambao wamejitoa na wanataka kumtumikia Mungu, wataona miujiza. Na ndio hapa tunaambiwa kwamba watashika nyoka, nyoka haitawazuru, watakunywa kitu chenye sumu hakitawazuru. Na sisi wenzenu tulijaribu. Sasa akasema, mama umeona? Sasa nimeona. Sasa tuombee. Maana tunataka kula. Wale wanne tuliobaki, tulikuwa watatu, mmoja akajitoa akasema paka hajachukua hata sekunde. Akasema mchungaji, mimi nimeikumbuka sababu inayonifanya nisile. Nini? Mama yangu mgonjwa. We ni daktari, ana miezi mitatu kwa hospitali kwaga uende kumuona. Sasa hivi ndio sema mama yako mgonjwa. Sababu. Visababu sababu. Tukabakia wawili. Nikamwambia mwenzangu, unaanza wewe au nianze mimi? Akasema wewe si umesoma theology? Sasa wewe uliosoma theology ndio uanze. Nikamwambia sawa. Huwa nikaa. Baada ya kula nikawa nategemea kuona kama tumbo litaanza kuuma kwa juu juu. Nikaona kimya, nikaendelea, haja la kuku. Kaendelea, na tulikuwa tuna siku kama mbili tatu tunakula tu maharage. Mnajua effort zetu za Kisabato. Maharage, maharage. Shingo. Yule naye akafuata, naye akaanza kula. Sasa wale wanatuangalia, wanasubiri waone tutakufa kufaje. Na sisi tunaangalia kwamba tunakufa namna gani. Tukaendelea kula, tukaendelea tukula vizuri. Hawa tukaona wamesogea, wameanza kunawa haraka haraka, wana wasiwasi tunaweza tukamaliza chakula. Oh, mimi ni mshiriki, mtumishi wa Mungu. We, mtumishi wa Mungu anatumika. Tukala, wale wenzetu wakaja wakajiunga na sisi tumeamua mgeni sasa. Sasa mke wako pesa, Mungu atajua atanaweza kana. Tukashambulia chakula kile kaisha. Yule mama akatoka, he, jamani hawajafa, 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 hawajafa. Wakina nani? Akasema si wale nilikuwa nimetumwa na wachungaji tuwekee sumu, hawajafa.
Sisi tulikuwa tunahubiri juu ya sabato ya kweli, mwenzetu hubiri lake ilikuwa ni moja tu, hawajafanya nini? Hawaja. Watu wakabatizwa. Amen. Kwa hiyo watashika nyoka, watakula kitu ambacho cha kufisha, lakini hawatakufa.